Na miti imekuwa kuishi. Mpigia makofi Mungu kwa shangwe, mpigie makofi, piga makofi. Hiyo ni ibada mojawapo. Piga makofi we mama, usilete kiburi kwenye uwanja wa Bwana. Hii ni siku ya Bwana anayefanya yeye. Mungu hawezi kufanya. Wenye viburi hawatakaa mbele ya Bwana, na wale wanaojifanya wao ndio wao mbele za Mungu hawatafaa tena, maana hekima ya wanadamu ni upumbavu kwa Mungu, haitakuwa kabisa ina faida kwako. Maana ukiambiwa jambo naleta uzito, ukifikiri labda tunazungumza habari ya shangazi yako au ya mjomba wako, sisi tunazungumza habari ya Mungu asiyependelea mtu, Mungu aliye hai, aliyeumba, amekuumba kama ulivyo. Sura yako Mungu alitulia, akakuumba, akakuweka na akakupa kukaa hasa eneo la Migato. Pengine ungezaliwa Ulaya, lakini umepewa neema ya kuzaliwa hapa Migato. Pengine ungekuwa Arusha, lakini umepewa neema ya kukaa hapa Migato. Na leo jioni tarehe 19, tarehe 29 unasikia neno la uzima. Haleluya, haleluya. Ninajua tunao upinzani. Nyie wapinzani mlioko hapa, ambaye mko hapa lakini mko kinyume chetu, ngoja niwaambie neno hili la Bwana, na ufanye haraka kuahirisha hiyo kazi unayofanya, ufanye haraka kuacha. Wewe unayepinga, maana hatuwezi kukataa kwamba wachawi wanapenda kukaa katikati ya wana wa Mungu, halafu wanafanya uchawi wao ili kuwafanya wasisikie, ili kuwafanya wasielewe. Ngoja nikwambie hili neno, na ukiwapo hapa hakikisha unaacha kuroga. Kama hutaacha kuroga, siku zako zimehesabiwa. Sisi tukitoa mguu wetu hapa, nitakalo kupata usituulize, kwa sababu tunakuambia acha, unaendelea. Unaambiwa acha, unatesa watu. Unaambiwa acha, unazuia watu. Unaambiwa acha, unazuia watu kumwamini Yesu. Yesu mwenyewe atateremka, mtakutana naye. Ndio. Lakini furaha iliyoko mbinguni kwa malaika na mbingu zimesimamisha kutengeneza taji kwa ajili ya mtu mmoja atakayetubu na kuacha. Mbingu zinashangilia, mbingu zinafurahi kwa sababu mtu mmoja anaingia kwenye ufalme wa Mungu. Hawa wote tulioko mahali hapa, inaweza kawa wengine wako hapa, lakini watashuhudia wengine wakiingia mbinguni wenyewe. Jehanamu inawasubiri. Si hujaacha huo uzinzi, alafu hujaacha huo ulevi, alafu huko hapa umesengenya mpaka, yani umechonganisha majirani zako, umewafanya watu hawaelewani mume na mke kwa ajili ya maneno yako ya uzushi na uongo. Uko hapa, wengine ni tishio kwenye mtaa au katika jamii anakoishi, ni kachawi, watu wanakaogopa. Sisi hatukuogopi. Ukifanya mchezo huu, mchongo utakutafuna siku sio nyingi, kwa sababu Mungu aliye hai, imeandikwa tusimwache mwanamke mchawi kuishi. Manake tutalitamka hilo neno, halafu litamtafuta huyo ambaye anaharibu maisha ya wengine, ameharibu watoto, anaharibu wasichana, anazuia mabinti wasiolewe, wanazuia vijana wasioe na wasipate kazi. Wewe acha mara moja. Huyu mwana mpotevu alikuwa ni mtoto anayependwa na baba yake, na alikuwa ni haki kabisa kumwambia babaye, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Naye baba yake hakuwa mbishi, baba yake hakuwa na makuu. Baba yake akamkusanyia vitu, akamgawanyia, akampa. Dogo akapiga mahesabu, anasema nikichukua hivi vitu vyote hivi, halafu mimi naenda kukaa maisha najitegemea, mimi siwezi kumwomba tena baba, siwezi, hawezi kunisumbua kwa sababu mali hii nitatumia ninavyotaka, na kila ninachohitaji kufanya nitafanya, na kila nitakachokipenda nitakipata. Akachukua vitu vyake vyote akaondoka. Akaondoka kwenye familia, manake hana lake tena kwenye familia. Akaondoka, akasafiri, akaenda mbali. Kwa mfano wewe uondoke hapa uende Mpanda, au uondoke hapa uende Zanzibar, au utoke hapa uende Lindi, uondoke hapa au kakae Mbeya, kwa sababu huko hakuna ndugu zako, hakuna mtu anayekujua, hakuna mtu ambaye anakusema huyu ni mtoto wa fulani. Unaweza kufanya kivyovyote. Unaenda kuungana na wahuni, unaungana na malaya, unaungana na makahaba, unaungana na walevi, unakula mali zako na walevi na Mali zikaisha, lakini kwa kuwa tuko duniani kwenye uhitaji mkubwa, ikafika wakati anahitaji, yeye anahitaji kama watu wengine. Amemaliza fedha, vitu vyake vyote alivyokusanya ameviuza, vimemalizika, ametumia fedha yote na makahaba. Lakini katika hilo, ngoja nikwambie, alipokuwa amekula amemaliza, akawaona hata wenyeji ambao ameshikamana nao akamwacha. Hakuna mtu anampa kitu tena, hakuna mtu anayemsaidia hata kumkaribisha chakula cha mchana, hakuna. Akaona.